وزارة الدفاع من دخول منطقة.
Uhali gani mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi na karibu sana. Katika kile kinachoonekana kuwa mlipuko mpya wa machafuko ya kikabila nchini Syria, mapigano makali yameripotiwa katika mkoa wa Suwaida kusini mwa nchi hiyo, yakihusisha jamii ya Druze chini ya makundi ya Bedouin wa Kisuni. Taarifa zinasema vurugu hizo zilitokana na tukio la utekaji wa mfanyabiashara maarufu wa Kidruze, jambo lililosababisha mshtuko mkubwa na kuibua mapigano ya kurudishiana risasi. Zaidi ya watu 60 wamethibitishwa kuuawa kufikia Julai 15, wengi wao wakiwa raia, wanamgambo wa kijamii pamoja na wanajeshi wa serikali. Takriban watu 200 wamejeruhiwa huku hali ya usalama ikizidi kuzorota. Katika hatua ya kushangaza, Israel ilianzisha mashambulizi ya anga katika maeneo ya kusini mwa Suwaida ikilenga vifaru vya kijeshi vya serikali ya Syria. Jeshi la Israel limetangaza kuwa linachukua hatua za kuwalinda watu wa jamii ya Druze ambao pia wanapatikana katika eneo la Golan Heights linalokaliwa na Israel. Hatua hiyo imechochea hofu ya kuibuka kwa vita ya kikanda. Wakati huo huo, serikali ya mpito ya Syria inayoongozwa na Ahmed al-Sharaa aliyepanda madarakani baada ya kung'olewa kwa Bashar al-Assad mwishoni mwa mwaka 2024 imetangaza kusitisha mapigano kwa lengo la kurejesha utulivu. Vikosi vya usalama vimepelekwa Suwaida, lakini hali bado ni tete, huku raia wakikimbia makazi yao kwa hofu ya kushambuliwa. Mashirika ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa yameelezea wasiwasi mkubwa juu ya hali hiyo, yakitoa wito wa mazungumzo ya haraka kati ya pande zote. Takriban watu milioni 16.5 nchini humo wanahitaji msaada wa kibinadamu ikiwa ni pamoja na chakula, dawa na hifadhi salama kutokana na machafuko ambayo yamekuwa yakitokea katika ukanda huo kwenye nchi ya Syria. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, hatua ya Israel kuingilia mapigano ya ndani ya Syria inaweza kuongeza mvutano kati ya mataifa jirani na kuzorotesha juhudi za upatanisho. Mtazamaji wa Zone Media, hali nchini Syria kwa hivi sasa si nzuri, kwa sababu video mbalimbali pamoja na picha zilizoweza kusambazwa mtandaoni zinaonyesha hali ikizidi kuzorota, huku miili ya wanajeshi ambao wa serikali wamefariki dunia ikionekana kwa sababu ya kile ambacho mapigano yalikuwa yakirindima kwa pande hizo. Na kumekuwa na video mbalimbali zingine zikionyesha mapigano yakiwa yanaendelea, milio ya risasi pamoja na watu wakionyesha hofu kubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Syria. Sasa tufuatilie hapa Zone Media kwa taarifa zaidi, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uweze kupata taarifa zote kutoka hapo nchini Syria ambapo tutakuletea kuanzia muda huu.